Endelea kukaa langoni mbele kule, amerejea jitu mwitu msitu Anwar Mhajiri Jabiri pamoja na Hamisi Mcha Hamisi Viali ndo ataongoza mashambulizi kwa upande wa timu hiyo ya Dodoma Jiji Football Club kwenye kikosi chao wakianza pale mbele. Mbeya City wao kama kawaida, Harun Mandanda yuko langoni, wakati Chitembe na Shemvuni wakikaa kwenye eneo la ulinzi, na mbele kule Kelvin John pamoja na Kibu Dennis wenyewe ndo atakuwa anaongoza mashambulizi, Chidiebere akianzia nje pamoja na Selemani Ibrahim na Rehani Kibingu wakifanya subira kidogo. Beki wakati wa timu hizi kila mmoja akipewa usinga ule kuweka kwenye himaya yake. Picha pamoja na mfilimbi ya mwamuzi Liston Hiari kutoka Dar es Salaam ikiashiria kwamba kabumbu sasa linaanza kwa dakika 45 za mwanzo. Dodoma Jiji Football Club akicheza na Mbeya City, wote wakibeba majina ya majiji wanayotokea. Ngondi ameingiza chini chini ile kauzuri, anakamata goalkeeper Aaron Ali Kalambo anawafa jaza ndani ile Jamali cheza, goalkeeper anaipangua, kimbilia tena, kamwacha mtu Jamali Mtegeta, tumbukizwa ndefu ndani huku kauzuri anakamata goalkeeper Harun Mandanda. Razaki kaitumbukiza mbele kumtafuta Kibu Dennis kule, Kibu ndani ya boksi anaonekana kutegeana tegeana pale, giza chini chini kule Jamali Mtegeta upiga nje ule Siraji Juma tumbukiza ndefu ndani huku gonga mambo, umetumia mikono yako kuomba lifti Kibu Dennis. Mashabiki wakizidi kuingia mmoja baada ya mwingine, bila shaka kuipa timu yao ya Dodoma hamasa. Ngalema Mcha cheza watu maridadi ile na Ngalema anaingiza ndani kule, napitiliza moja kwa moja na kwenda nje. Babilas Chitembe juu juu ndani kule, cheza golikipa na unyaka Kalambo. Dickson Ambundo azidiwa babavu ile na Kenny, mwamuzi ameiona ile. Mwamuzi anamwambia Kenny Kunambi, nyanyuka, kabumbu liendelee hili. Siraji tumbukiza ndefu ndani kule, bado mpira unazagazaga, wamewahi Mbeya City usitoke. Abdurazak Mohamed ule anairejesha tena ndani, Siraji anagonga kichwa, Kibu anaiongezea nyepesi kwa goalkeeper Aaron Ali Kalambo, kageuka nayo namna gani? Mwamuzi anasema kuna foul. Anwar Jabiri anaambiwa bwana sijajua kwa nini refa anajitetea sana, mara ya nne anaonyesha si faulu tu, maisha yaendelee. Harun Mandanda, naam, ni mapumziko dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Dodoma Jiji Football Club wenyeji wa mchezo pamoja na wageni wao Mbeya City. Hakuna ambaye anaweza katoka akimsutasuta mwingine. Na kipindi cha pili ndio hicho kimeanza. Kipindi cha pili kimeanza uwanja wa Jamhuri Dodoma, wakati huu Dodoma Jiji Football Club wakicheza na Mbeya City. Weka ndefu ndani huku kwa Siraji Juma. Siraji, Kibu Dennis amepata ninga nao. Kibu Dennis anapapatiza ile, anaondosha ile George Amani Wawa, bado kabumbulika Mbeya City, anaondosha Cleophas Mkandala akienda kwenye bench, pamoja na umiliki mzuri na pasi zenye macho. Mwalimu ameona yeye amfanyia badiliko, anaingia Steven Sylvester. Wanazidi kusogea, Richardson anaingiza ndani kule na Kauzuri wanaondosha Dodoma.
Bado inazagazaga, anajaribu shuti ya chini kule, Kauzuri anakamata goalkeeper Aaron Kalambo. Ingiza ndefu ndani kule, Kauzuri anakamata, lakini hata hivyo tayari alishasukumwa mtu. Chidiebele ameingia kuchukua na Ngondi ametoka. Richardson kwenda kwenye bench na Selemani Ibrahim ameingia. Mashindano ya kupoteza hivi. Haya, Anuari Omari Kanyoro, Kanyoro cheza na haraka, goalkeeper maridadi Haruni Mandanda. Bundo Dickson Mcha kabetua ndani, ambaye Omari Kanyoro, Mpoki Sangija, Siraji Juma na Mpoki. Siraji anaitumbukiza ndefu ndani kule, Chidiebele, la haula la quwata we, anaubutua tena Mpoki Mwakinyuke, Kibu Dennis, Siraji Juma, Siraji kamfungasha mtu tela, Siraji bado goal kick, lakini pengine matokeo mpaka sasa wajaelewelewa. Mbeya City kama kawaida imepigwa mchinjo ile ndani huku bado inazagazaga. Siraji anaamua kwanza na goalkeeper wake Harun Mandanda, kana hana haraka wala papara. Viale anaitumbukiza mjini kule, watu wapambane, bado inazagazaga. Kanyoro kauchelewa, Kunambi Keni anaondoka nao, Keni anachezewa ndivyo sivyo, kwa advantage nzuri, lakini yupo chini Keni Kunambi. Chitembe Babilas akilalamika, anatulizwa yeye, kapteni anatulizwa. Na Red Cross ya wachelewi wameshafika kama kawaida, wazee wa Kitonga wakosekani. Kadi ya njano ikionekana kwenye mikono ya mwamuzi. Kuna mtu inaonekana kama ameonewa kwa kadi, anamsikiliza line 2 wake anasemaje, na bila shaka ilikosewa ya kwanza, ama analalamika pale kwamba pengine umekosea sana. Rajab Saif Habib Mwari pambana pambana, lakini wakubwa mpira ule Siraji Juma amesukumwa na mwamuzi amejisachi, anaonyeshwa kadi ya njano Anuari Mhajiri Jabiri. Sasa hivi ni kuvesha tu, naongeza kwa kichwa, nafasi kwa Kibu Dennis ile tayari. Hata hivyo filimbi ilishasikika, mtafuta mtu, kila anayepata anakwenda kutafuta goli. Jaza mbele kule kumtafuta Anuari Mpoki Mwakinyuke, kambabatizia mtu ile, wanakwenda kurusha. George Sangija ndesha Mpoki mbekwa mbele kule, watu wakimbizane, watafanya nini? Bado inazagazaga. Kibu Dennis ikipatikana tunapigwa mbele. Dickson Ambundo, Ambundo amenyanyuka nao. Dickson Ambundo bado, mwamuzi anasema hakuna faulu yoyote. Kadi ya njano ikienda kwa goalkeeper Harun Mandanda kwa kuchelewesha muda, ndio kwanza anaomba mpira mwingine. Naam, dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zikimalizika, uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma, hakuna mbabe kati ya mwenyeji na mgeni wake. Sio Dodoma, sio Mbeya, sio Dodoma Jiji Football Club wala sio Mbeya City. Dakika 90 zimemalizika, Dodoma Jiji 0, Mbeya City 0.